Welcome to Kamau Entertainment, and today I'm your host. I hope you enjoy the video. It's about our first experiences of when we first joined high school. And yeah, so subscribe, put a thumbs, share, and don't forget to also comment.
I hope you enjoy.
Thank you guys, and have a nice time.
Hi guys.
With me here, you can see new faces, or actually when your channel, ara mi ndio mgeni.
Hi guys, I'm Kamau.
Si ndo wageni
I'm Incho,
na Moha mwenyewe.
the pundit.
Yeah.
Yeah. Leo story itakuwa moto.
Itakuwa nadhani mtajinoice.
Mtajinice ya.
Nice.
Mtajinoice.
Mtajinice. Kila kitu mwa.
Mtajinoice. Kila kitu.
Nice.
Kabisa.
Okay.
Sasa hapa acha niwapeleke na Rieng.
Okay.
Si utushtue jina ya shuleni.
Hakuna kutaja jina ya shule.
Unatutaji.
Hakuna kutaja jina ya shule hapa bana.
Hakuna. Wengine wetu tunasoma shule za
Wetu
Wapi?
faa.
jua niko shule, niko tu shule.
Unasoma?
Na mimi nasoma. Sasa life story yangu ya high school, mimi nilipelekwa high school. So unajua sasa vile unakuwa na psych.
Kwani ulipelekwa high school? Si tukupelekwa high school.
Tulia, story ni yangu buda, si ndio?
Si tulienda ECD.
Maybe tulienda secondary.
Story ni yangu.
By the way, kuna group of huyu ni wale wa group of schools.
Maybe tulipeleka secondary school, man.
Sasa mimi ndo hiyo
Walai tena, wewe ni wa group of schools.
kitu kaa hiyo. Sasa mimi ndo hiyo nimepelekwa shule, nimekuwa na psych ile mbaya mbovu.
Okay.
Sasa napatana na wasee, ma new faces nini. Sasa mimi ndo hiyo nimefika shule, geti ya shule. Fika geti ya shule nikafanyiwa ma admission, nikapakwa rangi kwa shati admission ya.
Kwa rangi. Sema ulibrandiwa nguo.
Ba niko kufanya branding.
Huyu ni wa wapi?
Nilifanyiwa branding, yeah.
Yeah. Okay.
Nikakuwa brand new kwa shule. Sasa iko hivi basi. Iko hivi sasa.
Okay.
Sasa mimi sasa vile mnapewa ma mentees, mamenta.
Okay.
Sasa mimi nikapewa mentee Mauru.
Sema Mauru.
Mauru ndio.
Mauru ni kichwa ngumu.
Watu wengine tu oh.
Mauru ni kichwa ngumu.
Sawa watu
Ule Mbogi Mbwekse, ule wa kusema shule.
Sasa unajua sisi ni watu wa ushago. Sisi ni watu wa ushago.
Sasa mimi kumbe hiyo mentee wangu alikuwa anaitwa Wafula.
Chebukati.
Wafula, acha na Chebukati, hiyo Chebukati hapana, Wafula peke yake.
Chemkati.
Chebukati nitole phone.
Wafula sasa.
Okay.
Sasa Wafula akaniuliza umekuja na putako?
Wafula.
Kamwambia hapana, nilikuja na matako.
Nimekuja na tat. Nadhani mtu anasema tatu kumbe ni tat.
Matako, sisi ati matako vile mnafikiria
Dat. Oh, tat.
Tat.
ni mama yangu. Sasa mama yako ukiunganisha ni matako kwa Kiluhya.
Oh, madhako ndio mata.
Yeah.
Matako.
Yeah.
Matako.
Sasa mimi usiku sasa
Okay.
Madhako matako.
kwenda class, sasa mbele ya kwenda kulala, nilifanywa masaka vibaya sana.
What happened? What happened?
Kitu ilinifanyikia,
Okay.
Ulibebwa.
Ulifanyiwa ile kitu.
nilibebwa
Walikutoa kila kitu.
kila kitu.
Yaani walikufunza town.
Kumbe Wafula ndo alikuwa behind the scene ya kila kitu.
Wow.
School father yako.
Yes, school father
Ah.
Buda wewe ulikuwa na visanga.
wangu, imagine.
Nimepanic.
Sasa mimi nikaenda dom,
Usipanic. Usipanic.
nikapata mattress imeibiwa, box, kila kitu.
Okay. Okay.
Sasa mimi kijana ndo nimekaa, nimepigwa na butwa.
Edi Butita ma.
Butwa
Nilipigwa na
Oh,
shock.
butwa.
Butua. Oh, shock. You are in shock.
Sasa mimi nikashindwa,
You are shocked.
Alipanic.
what is this kind of life bana?
Usipanic.
Na bado mimi nikamono bado kamono. Sasa sema wa. Sasa friend yangu fulani akaniambia, jioni bedmate wangu, classmate wangu, dormmate wangu, dining hall mate wangu, kila kitu inaanza tu na mate.
Da nini?
Uko karibu kusema ni homie wako.
Entertainment wangu, kila kitu ni mate.
Eh.
Yeah.
Okay.
Sasa mimi ndo huyo hapo hivyo.
Ga.
Tukalala na wangu. Sasa huyu bedmate wangu alikuwa ananyora. Kunyora ni kukojoa.
Mimi nimesikia kitu bedmate.
Pia mimi nilikuwa na nyora, so tulikuwa na mix signals.
Kumbe hii tabia uko umeiacha buda.
Ai, nime ah ah.
Simtulie, tulia bana. Sasa kumake mawata worse. Mi life yangu ya form 1 ilikuwa confused.
Baba Macintosh.
One week later ndo mimi sasa nimeconfusiwa, kila kitu nimekuwa confused, nikaenda kulala.
Okay. Okay. Yaani wewe yako ni confused after confusion.
Confusion. Sasa mimi nimeenda kulala, Nikapata nimenyolewa.
Hakuna tabuli hapo katikati.
Si utulie, story ni yangu.
Oh, ulinyolewa.
Nimenyolewa. Na makasi by the way
Yaani walikunyoa malaika.
kabisa. Alafu ku make the matter worse, wakatengeneza black spot.
Wakakutengeneza.
Hiyo black spot walichukua kiu wakapaka hapo hivyo.
Sisi shule yetu tunaitanga highway.
Yeah, hiyo ndo story yangu ya Kamau vile nilikuwa shule.
Okay. Na hatujamaliza.
Yeah.
Relax, relax nikwambie mbuta. Relax man.
Tawe tuambie.
Mimi sasa nilikwambia nasoma ushago. So, experience ya kwenda home iko hivi. Umaza tunaenda shule sasa tunaenda kufanyiwa. Unajua shule niliitwa, si kwenda shule niliitwa.
Mbona?
La kwanza. Na hii ni story na quarter, story and a half.
Hii ni movie.
This is like a movie, man. So unasoma ushago.
Bro, bro, bro. Cheza chini brother.
Unasoma ushago. So nikasikia naanza nani apende ushago, man? Nikasikia naanza kusomea huko. Nikasema okay. Kama ni huko ni sawa. Mimi little did I know that ushago kuna venye watu wanakuwa tuna lifestyle fulani. Kama uelewi au uelewi. Saa good, tukaenda tukafanya admission. Ile yenye unaangalia watu hivi, kuna time dunia ikikuchosha unaangalia watu ile design ya. Are you sure? Okay. So first week nikaingia nikafanya admission. Mimi hiyo nilienda nilikuwa nishapewa briefing ya high school ati kuna maybe kuna bullying kwa shule za ushago. Ya pili utapewa sijui mentor ama sijui godfather. Sasa nikaenda na ile ya unajifanya machua, man. Nikafika nikafanya admission nikaenda shule. Nikapewa mentor.
Mende.
Mentor.
Oh, sorry.
Menda.
Menta.
Mentor wangu ni mtu wa ule wa ushago, man. Sasa mimi ikifika usiku, unajua story gani? Buda tulikuwa tunapita pale Times Towers tukaona
Mko ya Time Stars shule.
Zi, wewe ni mtu wa tao buda.
Hey, Times Towers. Hey.
Ulikuwa Nairobi.
Oh, mnapiga story. Oh, yeah.
Like wanataka
Oh.
Wanashanga.
kumwambia buda mimi nikitoka home nilipita pale Times Towers, anashangaa Times Towers?
Times Towers.
Wa?
Hata mimi ningeshindwa Times Towers.
Sasa mimi nataka kubring ile story ya mtaa shule.
Ya. Na kutambua bazu.
Huyu buda wangu haelewi yeni. Yeye story yako nayo, buda tulitoka hapa. Unajua before nikuje shule nilikuwa farmer.
Nilipanda miti ya maembe.
So anataka kuniambia manze tukitoka hapa, mimi sasa nikitoka hapa naenda kutengeneza rondo. Rondo ni rabuoni like say what?
Say what?
The sweet potatoes, man.
Hey, man.
So akaniambia anaenda kutengeneza rondo.
Oh, rondo.
Kamuza rondo, what's a rondo, man?
Rondo.
I don't know, rondo is a sweet potato. So hatuko tunaelewana. Mimi kuna story za mtaa, yeye kuna story za home. So the best part inakam.
Ati uko na story za mtaa, yako na story za home.
Yeah.
Mtaa na home.
Mtaa na home.
Mtaa na home, wewe mtaa, mtaani.
Oh, mtaa ni ya nyi watu wa Nairobi.
Mtaa.
Mtaa. Okay. Umenirada.
Nimekandwa.
Hey.
Okay. So the best part inakam hivi. No, ni wacha pia mimi niko story different, si ndio? Lakini sasa unataka kuget interested, unataka kujua more kuhusu home, unaget. So kuna siku tulikuwa na funky, unajua wewe at least unajua kudunga nini, unajua kufanya 1 2. Before tu tukiwa tu hapo hivyo mwaka funky kakama. Mi by the way sikuwa bullied. Ah, no.
Seri wewe.
Unajua yule form 1 mjuaji. Anakuja hivi anataka kukupanga, anakwambia yo, pesa pia karibu Mungu alinisaidia. Unaweza kuwa na unakuwa kuna mula huku chu.
Yani ulikuwa unaweza buy cook, umweke 1 week.
Uliomoka ukiwa form 1.
Unaambia form 4 yo, wewe usiniambie cause naweza kukusponsor.
Uliomoka at a tender age.
But then niliomoka nikiwa young.
Ai. See, you have a nice life.
Lakini sasa ujinga inakuja, ujue kutumia pesa.
You don't know.
You don't know.
Hujui ku break it down.
Hujui ku
Tunakutambua.
unaambia form 4 naweza kukusponsor manze.
Hiyo siwezi, wanaweza niibia.
Shi.
Anakuambia relax young boy.
Ngore.
Umeingia hii shule na kierere sana. Ambia yo, you don't know.
Kimbele mbele.
You don't know. You don't know. Nita Moha. You don't know. Moha the pundit himself, man. Nimeingia shule lazima mjue
Umeingia.
Fika.
nimeamua kubuda.
Warazi wa Kibuya.
Lakini kila mtu lazima wa spa nikimua kila youth ni dangulo ama ndio aje.
Yeah.
Hizo ndio.
Hizo ay. Hujaijua buda.
Nasikianga tu.
Tukispark kila yote ndangula ama nitoaje?
Kwani uko nyuma aje ka gurudumu za gari?
Mbogi ni mbwekse.
Mi sio Mbogi Genje.
Mbogi ni mbwekse.
Mboxe. Hii sasa hii ni mbogi mbwekse.
Fuck, imerudi. Yeah, so mi story yangu, hata mi nilitoa shule ya ushago.
Mbogi.
But it's a national school.
No.
Usicheke. You don't know.
Acha sema, acha sema kweli bro. Ile shule yenye iko pale chini.
Yeah, our school is a national school, but then iko ushago. So like mi nimeingia, unajua primary, nimetoka group of schools, nini nini, English, ngoso, whatever, whatever.
Groups of school. No way, no way, hakuna.
Mlikuwa mnakula mapiza, machipo, masose
Mapiza on Friday, nini nini. Nakuja napata Monday watu wanakula ugali na nini?
Ugali na githeri.
Na si na githeri.
Ugali na githeri.
Ilikuwa ugali na maragwe.
ngori
Na maragwe.
Ugali na githeri.
I was like, "Mom, I can't eat this."
Okay.
Nakumbuka kwanza hiyo piri mwenye alikuanga hapo hivyo. Siku hizi nakimbilia hiyo ugali na tunaitanga chori na psych, eh.
na psych.
But first time, I was nilikuwa naambia, me, I can't take this anymore.
Umezoea. Imagine I can't.
I'll commit suicide before imagine I can't.
Imagine mama I can't.
So like I was like, "Mama, utamanage, will you surely manage?"
Alafu ya mama kwa zile za kwani
Niko like, "No, me, I'll not be eating that. I'll just be going to the canteen getting myself soda." Nini nini. Kizungu zingine mingi zilikuja zikapotea on the way. So like mi kuna huu mse alini approach akaniambia, "Hey, mambo."
Nilikwambia relax, my guy, relax.
Nikamwambia, "Poa." Ati, "I'm Pipette Burette and I sleep in Chicago Dome." I was like, "Okay, Pipette Burette. That's a unique name. I like it.
Like Pipe, surely.
Where are you from?"
Okay.
And yeah, "I'm from Ugunja." I was like, Where the hell is that? Where is Ugunja?
I'm from love.
Where is Ugunja?
Where is Ugunja?" I was like,
You could have told him you are from Kondele.
Ananishow ati, "Ah, Ugunja is just next beside Nairobi."
Kondele.
I was like, "Ah, that's new, but I live in Nairobi, sijaisikia place kama hiyo." So like huu msee akaniambia ati kwa dom hatufai kwenda na cash more than 500 bob. Nakumbuka kwa mkono nilikuwa na 2K. So akaniambia ati nimpe ashike.
Buda si ulikuwa na mukuchu. Si ulikuwa na mula.
Pause. After mimi nimeambiwa ati, oh, hatufai kuwa na more than like 500 bob kwa nini.
500, okay.
Mi nikampea 15, so akaniambia, "By the way, Pipette Burette na those Chicago, if you need anything you can just come pick it in Chicago Dome."
Kwa dom.
I was like, "Okay, fine, it's okay, it's all right."
Okay. But you are an innocent guy.
I'm innocent.
Yes.
Saa hizo uko in a new place, uko na nakwambia most of your classmates are villagers.
Like, yeah, from a good school, man. Like,
You're like, "Okay, I'll survive.
I'll try my best to survive.
Mungu atanipigania, atani hold, the grace is sufficient na nitamake it."
Mungu atanipigania. Mimi kama mtoto wa you make it, my one day you must make it.
So like mi si hivyo ndio pesa yangu iliendanga. Nilikuja nilipeana tu pesa hivyo kirahisi.
Ilifanywaje? Yes, wewe hadi wewe ni mjinga sana. Aje.
But unajua nini, nilipata hiyo nyani.
Aje.
Nilipata hiyo nyani.
Alikuwa kwa miti ama
Hapana. Acha me I address to most of my schoolmates at nyani.
sinya nyani inakuanga kwa miti.
Ah ah.
Au sasa ni nyani wako kwa shule, school compound.
Nyani wameomoka.
Nyani wameomoka.
Okay, nakutambua.
Kwenye shule yenu iko na kwenyu, usikia?
Pithekas zimeomoka.
Wako na kwa shule.
Oh.
So like alidhani ati kunibia imekuwa successful.
Uongo.
Nikampata yeye ndiye anadozi chini yangu walai. Yeye ndiye anakuwa school father. The God I serve, hallelujah.
Sasa acha niwaambie, tulifika pale mahali mimi ni mjuaji shule. Nikakuwa mjuaji yule nyuzi ndanganya. Nikapewa nadhani tu after hiyo form 1 bado. Juu wewe ni mjuaji unajua kila like una pretend we nani mjuaji hapa Kenya? Eh? Nani hapa Kenya anafanya mjuaji sana?
Mimi kama Raila Amolo Odinga.
Wacha kuonea baba wewe.
Baba ni mjuaji bana.
Mjuaji.
Mjuaji.
Anajua mingi.
DJ Mo. DJ Mo.
Ah, ndio litopa litopa.
Acha hapana.
Alicheat on the wife, akampeleka out, akasamehewa, wakablame it on the devil.
Ama Bahati na Diana bana.
Akablame it on the devil. Huyo msee ni mjuaji. Imagine una cheat the
Mjuaji. Anajua manjia, imagine.
Na Jaden unajua anaomba deni China, anapita tena anaenda mahali pengine kuomba tena cha pesa.
Yoyote tu.
Ni Jaden.
Kitu ka hiyo. I'm sorry, I'm sorry.
Jaden, si ndio?
Unaita Prezo Jaden. Uhuru Kenyatta.
Jaden. His Excellency Jaden.
Unye. His Excellency, yeah.
At His Excellency Jaden.
Jaden Kenyatta.
His Excellency Jaden.
Okay, yeah.
Okay, so nikakuwa mjuaji.
Yeah.
So after kuwa mjuaji nikapewa role moja pale dom. Unajua mkilala alafu wewe ni mjuaji, Nikapewa ni present form ones.
Ukakuwa public figure wa shule.
Yaani kama role model lakini uko form 1.
Yani kierere akabiwa Jesus.
Yaani wewe ndio kama Kabi. Wewe ndio kama Kabi.
Ifikie nani?
Eh, atanikuja yako.
Ifikie ma subscribers bana.
Hi Kabi.
Wa Jesus.
Hi.
Wow.
Msijali.
Yo, you're my guy. You're my guy. So,
We love you so much, Kabi wa Jesus.
aiwe kwenda love peleka kwenyu.
Okay, ndapeleka tu kwetu.
Sasa nikakuwa representative
Nitafika home.
Ya.
rep wa form 1 pale dom. Sasa sema kuruka, sema kuruka.
Ukajump.
Ni kukaanza kunoise.
Kunoise.
Unaambiwa hivi lakini unakaa like some arrogance inaingia. Form 1 mwenzako anakuambia yo, aki nimejaribu kufanya, akakuja akanifanyia ile kitu. Wewe hutaki kusikia, unamwambia yo, kazi lazima iendelee, kazi ya Mungu lazima itendeke. Unajua mojisho tu baba, kazi ya Mungu lazima itendeke, eh?
Ya Mungu lazima itendeke. Shuka shuka usitumane.
Ieleweke, Basi. Shuka usitumane.
Shuka usitumane.
So mimi sikuwa nataka kujua.
T-shirt baba.
I'm from one like you, lakini kazi lazima itendeke. Nilikuwa natishia wasee mbaya sana. Kafika time sasa waka hii democracy inaitwaje? Kuvote ama.
Democracy no.
Buda nikakuwa impeached mapema, hata sikuserve for 2 weeks.
MP.
Ukaleta ujuaji ushago.
You are deported.
Deport.
Uli deport inamaanisha ulikuwa deported.
Niliambiwa ile kitu venye Trump aliambiwa ati White House is forbidden.
Forbidden. Na yako ilikuwa gani?
Sasa niliambiwa ilikuwa so sad.
So sad.
Chimano, chimano.
Please, najua.
Ilikuwa so sad.
I know your feelings. I feel you.
Ilikuwa so sad by the way.
I get you.
I could keep you in my shoes lakini ungetoshea. Yeah.
Ninakuelewa.
Yeah, sorry.
To cut the long story short ama short story long.
Yoyote can do.
Oh.
The story for short long. Wait, nasema nini?
The story for short long. Okay.
Yeah.
Okay. Nikakuwa impeached my guys. After kufanyiwa hiyo kitu, sijui nilichunwa from the seat ama
Kuchunwa.
Kuchunwa.
Ha?
unachunwa from the seat, unatolewa.
Oh, kuchunwa.
Unatolewa.
Utolewo.
Unatolewa.
Watolewo.
Ulikunwa ama uli like fire, ulikula nini?
Ulivutwa.
Uliambiwa ukae bench.
Niliambiwa nikae kando.
Ukae kando.
Look bench.
Nikakaa kando.
Hawakukufanyia poa.
Lakini sikufurahia.
Lakini si walikuchapa hadi ukatika kwa chapati.
Karibu nikuwe chaplain.
Chapati.
Chapa. Chapa unajua ni do, buda chapa.
We ndevu mbili ushaanza tongue twisters.
Ushaanza kwa hapa nataka kutuambia.
Ushakuwa tafakari ya babu na tundevu tu mbili.
Wewe pia kuenda. Mimi pia niko na zangu tatu.
Imaginary, I know you wish for them, but they will come in God's time, yeah?
Okay. Tulikuwa tumefika wapi? Oh, nimekuwa impeached.
Impeached.
Ulikula impeachment.
Nikakuja nikakula impeachment, pesa ikaisha.
Impeachment.
Mtu siendelee.
Pesa kidogo.
Okay.
Ngoja nilianza kuomoka.
Sasa mimi ndio hiyo hapo tulifikisha story yangu mali tulikuwa tunafanya mix signals na nani na beshte yangu pale tulikuwa tunanyora nyorain.
You are doing the thing now.
That thing.
Yeah, that thing. Sasa ikafika part pia mimi nilikuwa piri.
That thing.
Unajua vile tu watu wakwanga piri tu kwanga wajuaji kila kitu kwanga by the way.
Sasa wewe ulikuwa pili wa choo.
Enter. Zi.
No way, wewe ulikuwa pili wa enter. No.
Basi tuseme piri wa choo juu nilikuwa nachafua choo na pia nachafua miniscope.
I can't breathe.
We.
Achana na nilikuwa piri wa enter, si.
Pili wa enter, how?
Entertainment. Si nilikuwa niko na desk mate, dorm mate, dining mate, sasa nikaekwa entertainment.
Who are you entertaining?
Eh? I was entertaining myself.
Who are you entertaining?
Matipi.
Mati, tissue paper.
Unawakunywa.
Yeah, sasa iko hivi kwa ile kufanya nini?
Inanicho.
Kujinice. Sasa.
Dwayne the producer.